Asifiwe sana. Wapi makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya uzima na amani ametuajalia, ametulinda. Hakika ni neema yake na rehema zake Mungu huyu wa mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ni maombi yake mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, ndiyo maana tumelindwa wiki nzima, tumeepushwa na mengi, lakini ametuwezesha, ametulinda. Tumefika siku hii ya leo ili tukapate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi ninawakaribisha tukapate kumwabudu Mungu wa mwanzilishi. Imo nguvu, nguvu ya ajabu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu. Hakika imo nguvu damni mwa Yesu. Kuna uwezo na nguvu ndani yake Mungu wa mwanzilishi, na ndiyo maana anatulinda kila wakati, anatuwezesha Mungu wa mwanzilishi. Hakika tunapomwabudu, tafakari yale yote Mungu wa mwanzilishi aliyokutendea. Hakika anastahili sifa na utukufu. Haleluya. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Kuja kufundishwa tena.
Also come to come to be taught again.
Siku kama hii usije kama kubahatisha.
A day like this one, do not come guessing.
Unakuja ukijua Mungu ameweka tayari neno
Come knowing God has already put a word which is beneficial to you.
la kukufaa. Kazi yako ni kusikiliza.
Your work is to listen to the word.
Umpe masikio yako yule mnenaji, moyo wako, nia yako uiweke kwake yeye, maana haneni kwa ajili ya mtu mwingine, ananena kwa ajili yako na yangu.
Give him all your ears, the speaker, and all your heart, and all your mind. You put it together with him. Because he does not speak for the purpose of any other person. He's speaking for your purpose and my purpose.
Tumsikilize atuambie kila neno Mungu analotaka tusikie.
So let us listen to him and tell him that he tells us every word that God wants us to hear.
Tukitoka hapa tunatoka watu wapya,
So when we come out of this place, we go out new people.
roho zetu zimeviviwa,
Our spirits have been revived.
zimetiwa nguvu.
They have been strengthened.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunatoka hapa tukiwa na uzima mpya.
So we come out of this place when we have a new life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo vile tumekuja na mnenaji yuko tayari, tusimpotezee wakati wake, ili tumpe uhuru wa kunena yale yote ambayo Mungu anamjalia ayanene mbele zetu, awe na uhuru huo, apate nafasi hiyo ya kunena kwa uhuru.
So now that we have come, and the speaker is also ready, let us not waste his time. So let us give him the freedom to speak all that which God is enabling him, that he may speak before us, that he may have the freedom, that he may have the chance to speak with a lot of freedom.
Na Mungu atujalie usikizi ulio mwema,
And God, may God enable us to listen very attentively, because that word is not coming from him, it is coming from God, God of the founder mother.
kwa sababu hilo neno halijatoka kwake anenaye, linatoka kwa Mungu wa mwanzilishi, likatiwa ndani ya mtumishi wake, naye amelituma kwa mnenaji ili aweze kunena nasi.
It has been sent through his servant, and he has also sent the word through the speaker, so that he may speak to us.
Kwa hivyo letu ni kufurahia, ni kushangilia, kusikiliza yale ambayo yote Mungu ametutakia siku ya leo.
So what we have to just to delight is to just cheer and listen what God has wanted for us this day.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So let us all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuajalia neema yako Bwana, kwa kuajalia usikizi ulio mwema, na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Sisi tuko tayari, tunakusikiliza tu.
We are here ready. We are here to listen.
Tuambie kila neno ambalo Mungu anataka tulisikie, utujulishe, unene nasi.
You tell us every word that the God wants, that we may hear it, and you inform us. Talk to us.
Sisi tuko hapa kusikiliza neno la Mungu.
We are here to listen to the word of God.
Karibu Pastor.
So welcome very much.
Karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Haleluya. Makofi kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tukae.
Let us all sit down.
Leo ni siku ya baraka nyingi tena kubwa kubwa,
Today is a day of great and big blessings.
si ndogo. Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank the God of the founder mother
kwa asubuhi ya leo.
for this morning.
Nimekwambia ni Jumapili ya pekee.
I've told you these are very different Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana baba mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
Because our father, servant of God, Emmanuel Kea Mzungu, God has brought him very early.
Mungu amemleta mapema kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Nami sitampotezea wakati, maana kuna chakula ambacho kila mmoja wetu atatoka hapa ameshiba, roho yake iko salama, kwa sababu kinatoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi, kimetiwa ndani ya mtumishi wake.
And I will not waste his time because there is food which every one of us will go out filled, and his soul is very safe because it's coming from the God of the founder mother. It is inside the servant of God.
Yeye neno moja kwetu sisi ni wokovu, maana atoka kwa Mungu wa mwanzilishi.
A one word from him to us is great salvation because it's coming from the God of the founder mother.
Hata akanena moja moja hilo, ukijaliwa kulipokea, ukijaliwa kulipokea asubuhi ya leo, watoka hapa umekuwa kiumbe kipya.
Even if he says one word, only that one word, if you're unable to receive it, if you're unable to receive it, this morning, you'll go out of this place having been made a new creature.
Makofi.
Let us clap and cheer.
Kwa hivyo nakuomba uwe makini sana
So, may you be very attentive.
sana sana.
Very attentive. Very, very attentive.
Amen.
Amen.
Karibu baba mtumishi wa Mungu, unene na watu wako.
Welcome, Father, servant of God, and talk to your people.
Karibu, karibu.
Welcome.
Tukae wapendwa, tukae wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Najua mnayo furaha
I know you are so happy.
Yesu alimaliza vita.
Jesus has completed all the fighting.
Sasa ni kukata shauri na kumfuata Bwana Yesu aliyeshinda hayo yote.
So it is you to decide and to follow Jesus who overcame all.
Mhubiri anakuja, nyinyi mmebarikiwa nyinyi.
The preacher is coming. You are so much blessed.
Mara hata wahubiri watakuwa watano hapa, hata sita.
Sometimes even we have 5 preachers here, or maybe 6.
Lengo tu watu wapate kuokolewa.
The idea is for people to get salvation.
Mtu akisha kuokoka amekuwa kiumbe kipya.
Once you're in salvation, you become a new creature.
Kuna upya.
There is that newness.
Kwa hivyo ndio hamwezi kukosa mhubiri.
So you cannot miss the preacher.
Hata tuko hapa hatukosi watatu wanne.
And we are here, we don't miss 3 or 4 of them.
Sasa mimi langu ni salamu tu,
Mine is just to greet you,
lakini hutakosa moja la kubeba nyumbani kwako,
but you not miss one to carry home.
ili Mungu apate kutukuzwa.
So, amen.
Amen. Nafikiri Mungu hapa.
I believe you are here.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Tukiwa pamoja hivyo ndio shetani hapati nafasi.
While we are together like this, the devil does not get a chance.
Wanakwaya wameimba wimbo ambao mimi hupenda sana,
Choir members have sung a song which I normally like very much.
Mungu wetu wa zamani.
Our old God.
Unasikia kuokoka kama hapo zamani,
You feel salvation like before.
maana wakati huo ulikuwa una furaha.
Because at that time you are so happy.
Sasa Mungu wetu wa zamani yuko hata leo,
So now, our old God is still together with us.
alikuweko na yuko hata leo.
He was there and he's together with us.
Kwa hivyo hutakosa neno moja.
So you'll not miss one word.
Yohana, kitabu cha Yohana 3.
John, the book of John chapter 3.
Hili ni neno muhimu sana, neno muhimu sana.
This is a very important word. It is a very, very important word.
16, mstari wa 16.
Verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Amen.
Amen.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Because of this, God so loved the world.
Namna hii unaona ulimwengu,
The way that you're seeing the world, Jesus loved, or God the Father loved,
Yesu akapenda, Mungu Baba akapenda, akamtuma mwana wa pekee,
and he sent his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish.
kila mwaminie asije akapotea. Mwenye kupotea hajamwamini mwana wa Mungu, maana yeye ni nuru ya ulimwengu.
The one who perishes does not believe in the Son of God, because he is the light of the world.
Popote anapopita unajua yeye anapita hapo.
Wherever he passes, you know that he's passing here.
Wiki zilizopita tulikuwa tumekaa nyumbani jioni,
The past 2 weeks, we were seated in the evening at home.
nikisikia kitu kinayumba yumba,
Then I felt something trembling in my body.
nikafikiria pengine ni paka anataka kula nini.
I thought maybe it is the cat, maybe wants to eat something.
Tukajajua baadaye kumbe ardhi ilikuwa kuna tetemeko.
But we came to realize later that there was an earthquake.
Yakaisha hayo.
And that one came to an end.
Sasa dunia hii gunia moja tu la unga huwezi kulibeba,
So this world, one bag of maize you cannot carry.
lakini angalia dunia nzima.
But behold, the whole world.
Nafikiri ni mtu wa namna gani huyu?
You see what type of a God is this?
Anastahili kupewa heshima, ili naye atuheshimu, atupe uzima,
He deserves to be given honor so that he can honor us and give us life, that he may give us the good things of this world.
atupe yale mema ya dunia hii. Sasa Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wa pekee.
So God so loved the world, and he sent his only begotten Son.
Mwaminini mwana wa pekee na mtaokolewa.
So believe in the only begotten Son, and you'll get your salvation.
Chukueni imani, useme mimi nimekata shauri nimuone Bwana Yesu, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
Take faith and say, I have decided that I want to see Jesus Christ. And God will do a great work.
Lakini ujue Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, kila mtu amwaminie ataokolewa.
But you should know that God loved the world, and he gave his only begotten Son, so that whosoever believes in him shall receive salvation.
Kila mtu aaminie ataokolewa.
Whosoever believes in him shall be saved.
Watu wengi wanafahamu zao wenyewe, wanafanya wanatenda vile watakavyo.
Many people have their own understanding. They do according to their want.
Kwa jinsi hiyo Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee.
So for that reason, God loved the world, and he gave his only begotten Son.
Hata leo mwana wa pekee yuko.
And even today, that Son is there.
Una tatizo lipi?
What problem do you have?
Una madeni pengine, una matatizo pengine.
Maybe you are indebted. You have some complication maybe.
Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu.
But for that reason, Jesus loved the world.
Unaweza kuokolewa hata asubuhi ya leo.
You can be saved even today.
Unaweza kuokolewa hata asubuhi ya leo.
You can be saved even this morning.
Yuko tayari yeye.
He is ready.
Yuko tayari kutuokoa.
He is ready to save us.
Kwa jinsi hiyo, oh, Mungu aliupenda ulimwengu.
For that reason, for God so loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu.
God so loved the world.
Mbona usijue hivyo ukapata kuokolewa?
So why don't you know that? So that you can get your salvation.
Na yuko tayari kuokoa.
And he is ready to save.
Yesu hajabadilika, yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus has never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Chukua hilo, mwana wa pekee.
So take that. The only begotten Son.
Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wa pekee.
God so loved the world, and he sent his only begotten Son.
Kama mwana utatumwa, kama mwana utaagizwa, maana aliagizwa.
If you are a child, you will be sent. If you are a child, you will be commanded. Because he was commanded.
Leo ulimwengu umeokolewa.
Today the world is saved.
Je, ni kitu gani hakiokoki?
Then what is it that is not getting salvation?
Je, ni kitu gani hakifanyiki?
What is not that not done?
Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu.
For that reason, God so loved the world.
Mwambie Mungu niokoe asubuhi ya leo.
So tell God, save me. This morning, tell God to save you.
Mwambie Mungu niokoe, nahitaji kuokolewa.
Or that I need this salvation.
Ni wewe Mungu.
It is you, God.
Mungu akiona hilo moyoni mwako, sote tutaokolewa asubuhi ya leo.
So if God sees that in your heart, all of us will be saved this morning.
Asubuhi ya leo.
This morning,
Ndugu zangu, nimewaambia mhubiri anakuja, lakini kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wa pekee, kila mwaminiye aokolewe.
my brothers, I have told you, the preacher's coming, but because of that reason, God so loved the world. And he sent his only begotten Son. Whosoever believes in him should be saved.
Je, mko tayari kuamini watu wa Mungu?
Then, are you ready to believe, people of God?
Huruma zake zinatembea asubuhi ya leo,
His masters are moving this morning.
zinatembea asubuhi ya leo.
His masters are moving this morning.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, mtu special akatumwa ili ulimwengu upate kuokolewa.
For this reason, God so loved the world. And he sent his only begotten Son. A very peculiar son was sent so that the world may be saved.
Je, una sita kwa lipi?
Then where are you hesitating?
Una hofu kwa lipi?
Where are you fearing?
Una shaka kwa lipi?
Where are you doubting?
Kwa jinsi hiyo Mungu aliutoa ulimwengu, aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee.
For that reason, God so loved the world. He loved the world. And he gave his only begotten Son.
Je, unataka afike kwako mwana wa pekee?
Do you want the only begotten Son to reach your home?
Yuko tayari yeye, yuko tayari.
He's very ready. He is very ready.
Mupe nafasi upate kuokolewa, upate kuokolewa, upate kuokolewa, upate kuokolewa, upate kuokolewa, upate kuokolewa, upate kuokolewa.
You give him a chance that you may receive your salvation. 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 That you may receive your salvation.
Hajabadilika. Yesu ni yule jana, leo na milele, hajabadilika ndugu zangu.
Jesus is the same yesterday, today, and forever. He has never changed.
Yesu hajabadilika.
Jesus has never changed.
Nilipokuwa kijana nilikuwa nazungumza kama kijana.
When I was a young boy, I was talking as a young boy.
Nilipokuwa mtu mzima, Paulo anasema nazungumza kama mtu mzima.
When I become an adult, Paul is saying I'm now talking as an adult.
Sasa tunahitaji kuokolewa hata asubuhi ya leo, tuwe viumbe vipya.
So we need to be saved even this morning, that we may become new creature.
Alitumwa na Baba, nenda kuokoa ulimwengu,
He was sent by the Father to come and save the world.
akakubali kuja.
And he accepted to come.
Hata leo tunaye, hata leo saa hii tuko na yeye.
And even today we have him. And even at this time he's together with us.
Je, mnataka hivyo ndugu zangu?
So do you want that, my brothers?
Yesu hajabadilika.
Jesus has never changed.
Mhubiri anakuja, jiweke tayari.
The preacher is coming. Be ready.
Mimi nimeanza, lakini mhubiri anakuja, mhubiri anakuja.
I've just begun. But the preacher is coming. The preacher is coming.
Usikize lile neno ambalo litanenwa.
Let us listen to the word that he'll speak.
Lakini mwana, mtu ambaye amekuwa mwana waagizwa na akaagizika.
But the child, a person who has become a child, can be commanded and he becomes commandable.
Yesu akaagizwa akaagizika.
So Jesus was commanded and he was commandable.
Hata tunazungumza habari zake hapa.
And even we are talking about him now here.
Je, wewe una maagizo yapi?
Then what commandment do you have?
Chukueni maagizo ya Mungu haya.
You choose the commandment of God.
Chukueni maagizo ya Mungu.
You take the commandment of God.
Yale unayoyataka Mungu atayatimiza.
Whatever you want, God will fulfill.
Ndio naona tuko hapa asubuhi ya leo.
That's why you see we are here this morning.
Mungu apate kutuokoa.
That God may save us.
Mungu akaweze kutuokoa.
That God may save us.
Tunakaribisha mhubiri, anakuja.
So we are welcoming the preacher. He is coming.
Leo kuna wokovu mkubwa hapa.
Today there is great salvation.
Hapa kuna wokovu mkubwa hapa siku hii ya leo.
There is great salvation here. This day.
Hata mtashangaa asubuhi ya leo, kumbe yule alikuweko na yule alikuweko na yule alikuweko.
And you'll be surprised, all of you. So that one was there, and that one was there, and that one was there.
Amen.
Amen.
Mhubiri karibu, mhubiri karibu.
So welcome, preacher. Welcome, preacher.
Tunaokoka tu, maana yeye yuko hapa.
We get salvation because he is here.
Mwenye kuokoa ni Bwana Yesu.
The one who saves is Jesus Christ.
Makofi yako wapi ya kumkaribisha mhubiri?
Where are the claps welcoming the preacher?
Karibu mhubiri.
Welcome, preacher.
Tupige makofi ya kumshukuru Mungu.
Let us clap thanking God.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mwana huagizika,
A child is commandable.
mwana huagizika.
A child is commandable.
Naamini tayari Mungu amewaagiza, na kuna maneno mazuri, kuna ushuhuda mzuri, na anafanya hizo kazi zote ni Mungu aliyemtuma mwana wa pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima tele.
And I believe already God has commanded you. And there are so much good things. There is a good testimony. And the one who does all that work is God, who sent his only begotten Son, so that everyone should not perish, but he may get life.
Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna upya.
So this morning, there is newness.
Karibu, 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 karibu,
Welcome, welcome, preacher, welcome.
chakula cha roho.
The food of the Spirit.
Mhubiri uwe tayari,
Preacher should be ready.
uwe tayari tu.
You should be ready.
Unaweza ukasema jameni,
You may say, my dear,
si mhubiri angeendelea.
that the preacher would continue.
Hata hivyo tunaendelea sote, sote hivi tunaendelea hivi.
So we are also together continuing. We are all together continuing.
Saa hii tunaendelea pamoja.
At this time, we are continuing.
Karibu mhubiri, utupe neno lile ambalo linatoka kwa Baba Mungu.
Welcome, preacher. You give us a word that comes from God the Father.
Karibu sana.
Welcome very much. Amen.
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 Nimekuambia neno moja kutoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu la tosha.
I told you one word from the servant of God is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno moja kutoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu
One word from the mouth of the servant of God is enough.
linatosha na limeshatosha.
And it's already enough.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
So let us all stand up.
Umesikia anasema mwana aliagizika.
You've heard him say, the child was commanded.
Wewe kama ni mwana umeagizwa nini?
So if you are a child, what have you been commanded?
Hata asubuhi ya leo.
Even this morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kuagizika.
The word to be commanded.
Kwa hivyo tutamuomba Mungu wetu asubuhi ya leo.
So we are going to pray to our God this morning.
Tunataka makubwa mengi, lakini atujalie roho ya wana ya kuagizika.
We want so many big things, but he enables us the spirit to be a child, to be commanded.
Hata leo umekuja, umeagizwaje sadaka, zaka, na umeagizwaje?
Even today I've come. How have you been commanded to offer your tithe and offering and everything that God may enable us to be children who are commandable.
Mungu atujalie kuwa wana wenye kuagizika. Na waomba tufunge macho.
So let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tumekuwa na njaa siku nyingi kusikia sauti ya mtumishi wako, nawe umemtia nguvu asubuhi ya leo kuja mapema, na umempa neno lako, limetoka kinywani mwako, umelitia kinywani mwake. Asante kwa hilo neno ambalo umetupa asubuhi ya leo. Umeona Baba, tunataka makubwa mengi, tunatarajia miujiza mingi, lakini hatuna kuagizika, hatuna ule wana ndani yetu. Twataka mambo ya pekee makubwa, lakini hakuna roho ya wana ya kuagizika. Kamjalie kila mmoja Baba anavyokujia wewe, ukamuumbie roho ya kuagizika kama mwanao Yesu alivyokubali kuagizika akatuokoa. Mjalie Baba kila mmoja anavyokujia kwa kinywa chake roho ya kuagizika, roho ya kuagizika. Haijalishi ni sauti gani maishani mwake, ni dhambi gani wamtaka aiache, ni dhambi gani wamtaka atubu, ukamponye woga, umjalie kuagizika sawasawa na sauti yako. Asante kutenda, asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendezwaye na Bwana Yesu, nimekwambia neno moja kutoka kinywa cha mtumishi wake linatosha.
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, I have told you one word from the mouth of his servant is enough.
Kwa kinywa chako enda mbele za Mungu, umwambie natafuta makubwa mimi, miujiza mikubwa mikubwa, wokovu wa pekee, uzima wa pekee, lakini siagiziki.
From his mouth, or from your mouth go before God and tell him, I'm looking for big things, very big miracles, very peculiar salvation, very peculiar healing, but I'm not commanded, I'm not receiving commandment.
Niumbie roho ya kuagizika.
Create in me the spirit of receiving commandments.
Mwambie Bwana Yesu, niumbie roho ya kuagizika, niwe mwana kama wewe ulivyokuwa mwana, ukakubali kuja chini ya jua kwenye hatari nyingi, lakini ukaja kutuokoa.
Tell Jesus, create in me the spirit of receiving commandments. I become a child like you are a child. And you accepted to come under the sun, From where there are many dangers. But all the same, you came to give us salvation.
Mwambie mimi nami natarajia miujiza mingi, lakini siagiziki.
So tell him I also, I'm expecting so many miracles, but I'm not receiving commandment.
Niumbie roho ya kuagizika.
So create in me the spirit of receiving commandment.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake tumuombeni Mungu wetu.
So everyone with his own mouth to pray to God.
Baba, ni asante, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa sababu ya kumtia nguvu mtumishi wako Emmanuel. Umemtia nguvu Baba, umemtia nguvu Bwana Yesu kunena nasi asubuhi ya leo. Umemtia nguvu Baba kunena nasi asubuhi ya leo. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi kwa ujumbe huo, kwa ujumbe huo, kwa neno hilo Baba. Ni asante Baba wa mbinguni, tunaamini wewe Baba unaenda kutujalia roho ya wana ya kuagizika Baba. Hata asubuhi ya leo Baba umetuona Baba, hatuna kuagizika, watafuta makubwa, watafuta ishara kubwa kubwa, lakini hakuna kuagizika. Niumbie Baba roho ya kuagizika, niumbie Bwana Yesu roho ya kuagizika, niumbie mchungaji mwema roho ya kuagizika. Umba ndani ya kila mmoja roho ya wana kuagizika. Asante Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ninakushukuru Bwana Mungu wa mwanzilishi kwa roho ya kuagizika. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa roho ya kuagizika, kwa roho ya kuagizika. Asante Baba, mjalie kila mmoja. Umeona Baba, watafuta wokovu mkubwa, watafuta wokovu mkubwa, lakini hakuna kuagizika, hakuna kuagizika Baba. Jalia kila mmoja roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika Baba. Jalia kila mmoja Baba roho ya kuagizika, tuwe wana waagizike kama Bwana Yesu ulivyoagizika na hukukaa mautini. Asante Bwana kutenda, asante kutuumbia roho ya kuagizika, asante kutuumbia roho ya wana ya kuagizika. Tunakushukuru Baba kutimiza, tunakushukuru Baba kutenda. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Nimewaambia mhubiri anakuja,
I told you the preacher is coming.
nashukuru ndiye huyo.
I thank God he is the one.
Kuna mzee mmoja alikuwa anaugua ugonjwa wa ukoma,
There is one elder who was suffering from leprosy.
akaenda kwa mtu wa Mungu, akaagizwa la kufanya,
And he went to the man of God and he was instructed on what to do.
akakataa.
But he refused.
Aliagizwa kabisa, nenda ukaoge mara hizi,
He was instructed, go and wash these times.
lakini hakufanya hivyo.
But he never did that.
Neno kuagizika, mjue si neno dogo.
Receiving commandment is not a small thing.
Mara nyingine kama vile tunavyolijua, Mungu akujalia utafaidika na neno kama hilo.
Sometimes like the way we know it. So if God enables you, you will be assisted so much in that word. So he was instructed, but he never received the instruction.
Akaagizwa, hakuagizika. Anasema kwetu kuna maji mazuri takuwa hii hapa.
He said there is good water at our place more than here.
Kwetu kuna kanisa bwana.
There is a church at our home also.
Kama kuna kanisa, Mungu si ni huyo huyo mmoja?
But if there is a church, God is still the same.
Vita vinatoka wapi?
Then where is this fighting coming from?
Kwa hivyo watu wa Mungu, watu wa Mungu.
So people of God, people of God.
Mmoja akaagizwa tena, akaagizwa,
One was again instructed. He was instructed,
nenda ukazaliwe mara ya pili.
go and be born the second time.
Akasema itakuweje ikiwa mzee namna hii?
Then he said, how will it be and I'm old?
Watu na warudi hao watoto tu, tutaokoka tena vizuri sana, tena tutakuwa na wokovu wenye faida kubwa sana.
People should come back to be children. You will receive salvation very well indeed. And you will have salvation with a lot of benefits.
Si kule unatembea na uchungu na mtu
Not that you are walking with a lot of bitterness against somebody.
mwenye ukoma akaambiwa nenda ukaoge,
The leper was told, go and wash.
akasita sita, ukoma ukabaki hapo.
But he hesitated. And leprosy remained with him.
Alipokubali kuagizika, alipona hata leo.
When he received the commandment, he was healed of all his leprosy even today.
Mimi naachia hapo.
So I'm stopping there.
Tuko pamoja, lakini lengo ni kuagizika.
We are together. But the idea is receiving commandment.
Neno kuagizika tu.
The word receiving commandment.
Hata mtoto anayeagizwa nyumbani na wazazi
Even a child who is being instructed at home by his parents does not miss a sweet because he's receiving the commandment.
hakosi peremende, maana anaagizika. Asiyeagizika na kulezwa nyama za mama hapo ndani.
But the one who does not receive the commandment will eat the meat at home.
Tukubali watu wa Mungu kuagizika, na tutaona wokovu wenye faida tena kubwa
So let us agree, people of God, to receive the commandment. And we shall see salvation with great benefit, beginning today, continuously.
kuanzia leo na kuendelea. Mungu abariki sana.
May God bless you very much.
Amen.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo
So
tumetembelewa hapa na wageni wetu,
we have some visitors who have visited us.
naye hapa mheshimiwa
We have Honorable
Deputy Governor
Deputy Governor
wa Kilifi County
of Kilifi County.
ametutembelea.
He has visited us.
Yeye ni mgeni wetu, ni ndugu yetu.
He's our visitor. He's our brother.
Akija hapa amekuja kwao.
When he comes here, he's at home.
Kwa hivyo tunaomba mpe chombo asalimie kanisa kabla hatujafunga ibada.
So we are asking that you give him a microphone that he may greet the church before we close with a word of prayer.
Kabla hatujafunga ibada.
Before we close with a word of prayer.
Asante sana.
Wapendwa,
Beloved,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Mtumishi wa Mungu
Servant of God,
Emmanuel Kea Mzungu,
Emmanuel Kea. Mzungu,
ndugu zangu nyote,
fellow brothers,
wazee wa kanisa,
and all the church elders,
na wasalimu tena nyote. Bwana Yesu asifiwe.
I greet you all in the name of Jesus.
Ni furaha yangu kubwa kuja
It is my great joy to come,
kujiunga na nyinyi
joining you
katika ibada ya leo asubuhi.
in this Sunday service this morning.
Wengi wenu mumenikosa kwa siku nyingi,
Many of you have missed me for many days
ni kwa sababu ya masaibu kadha wa kadhaa
because of some issues here and there
ambayo yalinikumba.
which I was undergoing.
Lakini nawashukuru,
But I thank you very much.
nashukuru kanisa la Miracle
I thank the Miracle Church,
ukiongozwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
being led by the servant of God, Emmanuel Kea. Mzungu,
kwa maombi na sala ambazo mumeziweka kwangu.
for their prayers and supplication they have put for my sake.
Na niko hapa
And God from here,
nikileta ushuhuda ya kwamba
bringing a testimony that
Mungu alisikia maombi yenu.
God heard your prayers.
Leo ni salamu, nimekuja tu kuwasalimia na pia tuweze kuabudu pamoja.
I have come here to greet you and also fellowship with you together.
Na sitaongeza mengi yoyote isipokuwa ni shukrani zangu kubwa
And I'll not talk much, just to appreciate you very much
kwamba nimepewa nafasi hii niweze kuwasalimia.
that I have been given this opportunity to greet you all.
Asante kwa mtumishi wa Mungu, asante kwa wazee wa kanisa.
Thank you, servant of God, and thanks to the church elders.
Bwana azidi kuwa nasi sote. Asante sana.
And may God continue being with us all. Now let us stand up, all of us.
Naomba tusimame sote.
Let us stand up.
Ibada nzuri kabisa.
Very good service.
Mungu ametuwezesha, amemtia nguvu mtumishi wake,
God has enabled us. He has strengthened his servant of God.
katupa neno kubwa sana,
He has given us a very great word to be commanded.
kuagizika. Hicho ndio kitu kinatatiza siku nyingi,
That is the thing giving trouble many people, to receive commandments.
kuagizika. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kufunga ibada ya mchana wa leo.
So let us now bow down our heads so that we may close our service of this day.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umetuandalia Bwana, Mchana wa leo Baba, ni asante kwa kile chakula ulichotupa Bwana. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. E Mungu wa mwanzilishi, jalia nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba lifunike na utukufu wako Bwana, vile ulivyotuleta kwa amani. Jalia safari zote Bwana ukawe mbele yetu, ukatuongoze Bwana, ukaturegeshe mahali tulipotoka kwa njia ya usalama na amani, ukaturegeshe Bwana kwa amani mahali tulipotoka Bwana. Baba, ninakushukuru, tuliifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa nairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha. Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa